Pamoja na maudhi yote hayo, mnaenda kusema na hujumu Simba. Ningehujumu wakati wa Manji, tuna njaa. Mimi sasa hivi alhamdulillah. Na hujumu vipi klabu hii? Bei gani watanipa? Alafu mimi nikaongea na chama au niongee na nani kuhujumu kwake? Chuki zote mlizonifanyia, maudhi yote, hila kuhujumu nilishindwa ndugu zangu kuvumilia. Wana Simba mnielewe. Maana wengine waliandika kwa nini umetoa voice note siku ya kukaribia mechi. Haikuwa dhamira yangu. Na mimi sikuitoa. Na angalia hapo smart. Ile nimemrushia asubuhi saa 1. Wakaiachia jioni. Wamefanya kusudi kunigombanisha na wana Simba. Kusudi. Mmenitumikisha bila contract. Mshahara uongezeki. Mnanidhulumu, mnanihujumu. Maana ni hujuma wamenifanyia. Mimi wanatafuta sababu ya kuniweka ndani. Ni mtasikia tutatafuta. Lakini Mungu yupo na serikali ipo. Hawawezi. Kuna Allah Jalla Shanu na serikali chini ya Dr. ya Mama Samia. Hawezi kukubali. Haki haiwezi kudhulumiwa.
PTV 20 pa asinema ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Sikilizeni kwa makini sana. Hii sikilizeni kwa makini sana. Ndugu zangu wanahabari ambao mpo hapa, kusudio kuu la kwanza lililonileta hapa ni kuwashukuru wale niliofanya nao kazi wote, nikianza kipekee na rais wa Simba ambaye chini ya kamati yao ya utendaji waliniajiri mwaka 2015 mwanzoni, Bwana Evans Aveva, ambaye yeye na kamati yake ya utendaji iliniomba nije kufanya kazi ya kuisemea klabu hii ninayoipenda. Bahati nzuri kamati ile ya utendaji ni watu ambao tulikuwa tunafahamiana kwa muda mrefu katika shughuli zangu kama mwanahabari, lakini kama Mtanzania, na wengi tulikuwa marafiki. Kwa hiyo wakasema, Haji, unaweza kutusaidia kwa sababu ya vitu viwili: uzoefu wako katika masuala ya communications, lakini na mapenzi yako kwa Simba. Kwa hiyo shukrani za kwanza ziende kwa kamati ile ya utendaji iliyonipa ajira, lakini na viongozi wote nilioshirikiana nao, wakiwemo makatibu wakuu pamoja na watendaji wakuu wa klabu ya Simba. Nilimkuta Bwana Steve Ali akiwa katibu mkuu. Baadaye 2015 mpaka msimu wa 2016 nilifanya kazi na makaimu makatibu wakuu watatu, akiwemo Bwana Collins ambaye pia alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji na vijana wengine ambao walipewa nafasi ya kukaimu. 2017 nikafanya kazi na katibu wa sita wa klabu ya Simba aliyekuwa kikaimu bwana mzee wangu Hamisi Kisiwa, na baadaye akaja Dr. Kashembe kawa saba huyo. Kabla ya kufanya kazi na kaka yangu, rafiki yangu Bwana Crescentius Magori akiwa kama CEO wa kwanza wa klabu ya Simba, bali tulifanya kazi kubwa mimi na yeye kwa ushirikiano wa hali ya juu kabisa, na niseme miongoni mwa makatibu wa watendaji ambao nilijifunza vitu vingi sana basi ni Bwana Magori. Baadaye nikafanya kazi na ndugu yetu mzalendo wa Afrika Senzo kwa mwaka mzima. Hapa nilijifunza vitu vingi pia, nilisoma vitu vingi kutoka kwake, niliona namna ambavyo taasisi inatakiwa iendeshwe. Pia nimshukuru CEO ambaye nimemaliza naye muda, Bi Barbara, na bodi nzima ya wakurugenzi.
Utaona kwamba nilifanya kazi na makatibu na ma CEO hapa wanafika karibu 9-10 hivi kwa vipindi tofauti tofauti, na kamati ya utendaji ya Simba na bodi, na nimefanya kazi na wenye viti wengi, nao nawashukuru Bwana Murtaza Mangungu, Mswahili mwenzangu huyu ambaye kwa kweli tumefanya kazi kubwa na ni mtu aliyekuwa mtetezi mkubwa wa maslahi ya Simba. Salim Try Again naye namshukuru, lakini kipekee pia nimshukuru ndugu yangu Swedi, mhanga mwenzangu ambaye tulishirikiana vizuri, lakini na bodi ya wakurugenzi chini ya Bwana Mohamed Gulam Dewji kwa kukubali kuendelea kufanya kazi na mimi kwa kunipa nafasi, na wajumbe wote wa bodi, management nzima ya Simba nzima, wote tuliofanya nao kazi tulikuwa kama ndugu, tulishirikiana sana. Lakini hapa kipekee ni wataje wanachama wa Simba. Ndugu zangu, Simba ni taasisi yenye raha sana. Wanachama walinisapoti kila pembe ya nchi hii, walinipa ushirikiano mkubwa ambao sijui kama moyo wangu unaweza siku moja kulipa kile walichonipa wanachama wa Simba na washabiki wote kwa ujumla. Nilitengeneza mapenzi makubwa kwa wanasimba ambayo sina sababu ya kuficha hisani kubwa walionifanyia. Wamepita wasemaji wengi, lakini nadhani walinipenda sana kwa staili yangu ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo pamoja na kuwashukuru wao, lazima niwashukuru wachezaji kwa kufanya kazi kwa miaka zaidi ya 6, kwa maana ya misimu 7. Ni ngumu sana kutokuana na wachezaji, lakini mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mchezaji anakuja na tabia zake, lakini leo nimekuwa rafiki wa karibu sana wa wachezaji. Pale walipozodolewa hadharani na bila aibu. Wakati mwingine niliwapamba sifa ambazo wao wenyewe walikuwa wakicheka. Hawa ni kundi ambalo linastahili heshima na linastahili upekee katika pongezi zangu na shukrani zangu. Wote niliofanya nao kazi, wote nafanya kazi na kundi kubwa la wachezaji, lakini lazima niwashukuru na nyinyi wanahabari. Nyinyi ndio mlionifanya mimi niwe hapa kwa kutangaza taarifa nilizokuwa nazitoa, kwa kuelezea kile ninachoenda kukisema. Nyie mkanitangaza na mkanitangaza sana Simba. Inawezekana kuna mahali fulani fulani, labda kwa sababu nyingine au hii au ile, hatukwenda sawa, lakini wallahi niseme nyinyi mmekuwa sehemu ya maisha yangu, na ndio maana nimejaribu sana mara nyingi kufanya mahusiano yetu yazidi kuwa mazuri. Nimetembelea vyombo vyenu vya habari mara kadhaa, kwenda newsroom, mmenikosoa mara kadhaa, tumekosoana mara kadhaa, wakati mwingine tulikuana, lakini kimsingi bila nyinyi Haji Manara hasingekuwa hapa. Na katika kufanya kazi kote huko na kushukuru, lazima kuna mahali kama binadamu nitakuwa nimeteleza. Haiwezekani ufanye kazi kwenye taasisi kubwa kama Simba Sports Club yenye washabiki wengi alafu usikosee. Alkamalu lillah, aliye mkamilifu juu ya dunia hii ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wote sisi wanadamu tunaishi, kuna mahali tunakosea, na lazima aidha nyinyi ama mwingine yoyote, lazima kwa mahali nimemkosea. Kwa Nitumie fursa hii pamoja na shukrani zangu pale ambapo niliteleza kama binadamu. I'm sorry. Sijakamilika mimi. Yaani sijawahi kuwa mkamilifu. Na kama kuna mtu ataamini yeye ni mkamilifu, anachukua sifa Mwenyezi Mungu. Nitakosea. Katika kutekeleza majukumu yangu lazima nitakosea. Miaka 6 unaongea na waandishi wa habari mfululizo. Labda pengine mimi ndio mwanadamu niliofanya press conferences nyingi zaidi katika miaka 6 iliyopita kuliko Mtanzania yoyote yule. Kwa hiyo katika hali hiyo nimeendelea, nimekwenda maredio, magazeti, lazima kuna mahali nimekosea. Narudia tena, kama binadamu, I'm sorry. Haikuwa dhamira yangu, na yote niliyoyafanya kama makosa sikuwa kwa ajili ya kutetea maslahi ya Haji. Wakati mwingine makosa yangu ni katika kutetea brand ya Simba na image, na nimetengeneza uhusiano mkubwa wa kutengeneza mpira katika njia sahihi. Hakukuwa na namna huko nyuma Simba ilikuwa inajaza mechi za Champions League. Haipo. Mimi nimeenda mpirani, nimezaliwa, nimekulia katika mpira. Haipo. Watu 60,000 ushakula 5 mara 2. Mimi na Nkana Red Devils nilifanya press pale Msimbazi. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu. Ilikuwa ni balaa. Nakuja na do or die ni balaa. Najitoa kama wazimu hivi. Leta hamasa, nashukuru. Inawezekana isiheshimiwe hiyo, lakini kuna siku dunia itakumbuka hata jema hilo moja nilolifanya. Na ndio maana inarudiwa rudiwa sana, inaimbwa imbwa imbwa, inapostiwa mara kwa mara. Haji sio mkubwa kuliko Simba. Sijui lini niliwahi kutamka mimi ni mkubwa kuliko Simba. Sijui lini, hata sijui inatokea wapi. Ndugu zangu, kabla ya kuingia kwenye hiyo biashara na umaarufu, mimi wakati naingia Simba Sports Club, waliosema kwamba nimepewa milioni mkataba sio milioni 4 nimekataa. Ni vizuri niiweke clear ili nisije nikahukumiwa baadaye. Tukaingia msimu wa 2016-17, mnakumbuka mimi nilipata tatizo la macho. Simba ikawa na utaratibu wa kutoa bonus, achana zile za HQ kwanza. Bonus za mechi tukishinda ubingwa, zile promo zote mnazoziona, a single cent, hata zile za Simba Day, a single cent Simba hawajawahi kuniwekea wala kunipa. Wallahi juzi mpaka baadhi ya wahasibu ofisini wasema sasa Haji anakwenda kuzunguka kwenye maredio kufanya promotion hata kupata posho. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hebu niacheni basi. Juzi kama wiki mbili nyuma ya mafuta. Kwa hiyo siku zote hizo ilikuwa hakuna. Najua sasa hivi watahangaika kutafuta risiti feki. Na ukitafuta risiti feki utafungwa. Hawajawahi. Juzi ndio ameniwekea 200,000, yani mpaka kwa mbinde ya mafuta ambayo nakwenda kufanya promo kwa ajili ya Simba. Mafuta. Ndugu zangu, mafuta tu. Sisemi haya kwa sababu leo sipo Simba. Nataka kuunganisha muone kile kilichotokea mwisho kiliniumiza kiasi gani. Ndio maana ya kusema haya. Azam TV wameinvest serious. Sio investment za ujanja ujanja. Wameweka pesa hasa. Huu mkataba wa juzi ambao utawapa kila klabu milioni 500, guys, brothers, ndugu zangu, nawaambia ukweli, ligi yetu mwaka huu kwa baadhi ya mambo yatakuwa imeshaisha. Milioni 500 klabu ya kutoka mkoani ndogo inapanda ligi kuu. Azam. Sasa nilivyoanza biashara na Azam, kwanza kabla mimi ujue jamani, mnaweza mkaniona Haji mtata, lakini mimi muungwana katika eneo fulani, mimi ni muungwana. Azam walinipa ofa ya kutangaza bidhaa zao. Nikasema da, mimi nafanya kazi Simba, ingawa kule sina mkataba, lakini kiungwana bora nimwambie Mohamed kwamba bana, mimi nataka kufanya kazi na Azam. Are you ready? Nifanye kazi ya kutangaza kwa sababu wewe ni mshindani wako wa kibiashara. Akaambia haiwezekani, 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 haiwezekani. Babra, Babra, akaitwa Babra. Nasafiri leo, nakumbuka kwenda Abu Dhabi. Make sure ndani ya wiki unampa contract Haji Manara. Babra akinipokelea simu, nitapigia I'll call you back, I'll call you back. Miezi sita. Miezi sita. Siku moja mama yangu aliniambia ajue chizi. Yaani ofa hii hapa mzigo mkubwa. Huu hawa kwanza hata kuwauliza ulikuwa huna haja. Wewe kama una mkataba nao.
We chizi. Nikamwambia mama, naogopa kusiwe na jambo lolote, conflict of interest. Na nikawa nawaambia viongozi wa Simba, baadhi ya wajumbe wa bodi, Senzo, CEO Senzo, hawa watu wanataka nini hawa? Nikaona nini bwana? Kachukua kalamu na karatasi, kataba ule, nikamwambia nipeni. Nikaanza kuona nikiposti maji ya uhai, bwana mkubwa naye anaweka kunywa maji ya Masafi. Nikiweka kunywa Azam Energy, bwana mkubwa naye anaweka kunywa ndani ya posti yangu kwa kutumia page yake. Siku moja nikamtolea uvivu, nikamwambia sikiza bwana, nyinyi mwapa ofa nyinyi ya kwanza mmeshindwa. Nini unanifanyia fujo? Si umeshindwa, hao wenzio wametoa mzigo. Hao wameweka hela, na hela ndefu, sio hela ya kitoto, hela waloweka hawa ndefu. Mimi nataka kuona huo mkataba wako nione, mimi nataka kuubiti. Jamaa wengine wa Simba wakanishauri, baadhi ya viongozi, Haji bwana, kaa na Mohamed mmalize. Nikawapigia wakurugenzi wa Azam, wallahi sijawahi kuona watu waungwana wanaowazidi wale watu. Hebu fikiri. Nikawaambia jamani, mimi Mohamed ataka mkataba uone ili ateme mkataba wetu mimi na Azam. Mnaniruhusu niupeleke? Wakamwambia why not? Haina shida. Na make sure sio kwamba mimi ndio nafanya Azam uuze bidhaa zao, wala sio Asas, wala sio GSM wanaotajwa. Hakuna kampuni yoyote bila mimi eti ndio ifanye biashara. Hawa walikuwepo kabla yangu, mimi kwangu mimi naona kama wananisaidia tu. Sawa, nafanya ubalozi, lakini hivi Bakhresa anamhitaji Haji Manara kuuza uhai? Kweli jamani, kweli mwake humo? Au anahitaji Haji Manara Azam TV watu wanunue vingamuzi? Tuna mchango wetu kidogo, labda 0.0.0%. Lakini sio sisi ndio tuna, yani hao wanatusaidia tu, maskini ya Mungu. Asas wanahitaji kuuza maziwa kwa sababu ya Haji. Kwanza Asas wategemea maziwa. Wanatusaidia tu Haji, ile mtu Steve Nyerere, chukueni riski na nyinyi angalau mka. Sio kwamba bila wao, no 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 no. No. Au Ghalib GSM kutangaza mashuka au makochi, kweli anamhitajia Haji? Haji? Wapi jamani? Basi walivyoruhusu watu wa Azam nikapeleka mkataba. Sikilizeni kwa makini sana. Hii sikilizeni kwa makini sana. Na Babra yupo. Akausoma ule mkataba, ulikuwa na clause moja. Ili uterminate ule mkataba ni lazima ulipe milioni 350. Shughuli ikaanzia hapo. We tajiri, mwenyekiti na kuheshimu, lakini mkuu umetaka uone, ukunaambia uondoke nao. Kwa hiyo hapa uondoke nao ofisini kwake, namwambia fawahisha, macho kwa macho, naambia huu uondoke nao. I'm sorry brother, with due respect na pesa zako, lakini hii ni mali yangu. Nakupenda mwenyekiti wangu, lakini hapana. Sasa tufanyeje? Ndio issue ya mkataba sasa ya bwana Hans Poppe ilipoanzia hapo. Wakaambia Babra, hebu tayarisha mkataba. Hapo miaka 6 nimefanya bila mkataba. Sasa baada ya kuanza biashara na Azam wakafikiria sasa kunipa mkataba. Mkataba wa kwanza nikaitwa tena kwa Mo, nikaukataa. Ulikuwa na clause unaonitaka sio kwanza milioni 4. Ana mkubwa yule nadhani utu uzima, kuna wakati mtu mzima unamsamehe. Yaani mimi nisaini contract ya milioni 3 na lazima nifanye na Mohamed Dewji. Mimi nimeajiriwa Mohamed Dewji, nimeajiriwa na Simba mimi. Nikamwambia msiniletee hizi vitu hivi bwana. Kwa basi baba karekebishe. Mwezi wa pili nadhani wakarekebisha. Akaniita ofisini siku ya Babra. Unajua una clause gani? Sasa hivi hautaji Mohamed price. Lakini siruhusiwi kufanya huo wa milioni 3 mkataba wa miaka 2, siruhusiwi kufanya tangazo na kampuni yoyote mshindani wa bidhaa ambazo zinaidhamini Simba, nikiwemo manake mo Coca-Cola, mo ukwaju, mo ubuyu, mo ziko kama 70 kwenye jezi yetu ile. Zote zile siruhusi ambazo Azam ndio anatangaza. Maana mimi nilivyojua main sponsor SportPesa ndio mimi hamjaona makampuni ya mimi nishakuwa natangaza kampuni nyingine ya beti. Maana mimi nilikuwa natangaza bidhaa za SportPesa. Nilipomalizana nao unaona mimi natangaza kampuni za beti na ofa kubwa nyingi sana za beti. Nyingi.
Geoffrey yule yuko kwenye kampuni moja ya betting, ananiita kila siku. Rafiki yangu Diamond ana kampuni ya betting. Nakataa, naambia mimi kuna main sponsor hapa wa club. Nitawezaje hata kama hawa Simba sina mkataba nao, lakini kwa kuheshimu tu uwepo wangu Simba, hata kama sina mkataba, maana ningeweza kusaini namna kuniuliza, sababu mimi sina contract na Simba. Lakini nikasema nikamwambia Mo, mwambie, nikamwambia Barbara, mwambie Mo na sign hata leo aondoe hiyo clause. Kwa sababu kama mngekuwa mnaweza mngewalipa Azam milioni 300 sijui, alafu tuanze sasa kujadiliana kuhusu mishahara. Ndio namna ya kuvunja mkataba, lakini sio mje hapa mnipe mkataba wenye thamani ya milioni 3 alafu unanizuia kufanya matangazo na kampuni nyingine. Umeelewa tatizo la kibiashara la mimi. Sasa hapo Mo akaanza kubadilika kwamba huyu kumbe inabidi sasa lazima tumtoe. Siku moja akanambia, unajua Haji alinipigia simu, watu wanalalamikia kwamba wewe umekuwa maarufu kunizidi mimi. Wallahi alazim, wallahi alazim. Nikamwambia so what brother, mimi nafanyaje sasa? Nawazuia watu, najipa mwenyewe umaarufu. Ah, ndio hivyo, maana wanasema bora wewe tukutoe. Nikamwambia sawa, nitoeni. Tumekuja alivyoondoka Senzo, ndugu zangu, Simba Day ya kwanza msione nimeshuka na helikopta, ndugu zangu, nilikuwa na maumivu mabaya sana. Hizo kampeni wanazofanya hazitadumu kwa sababu ya kudai haki yangu. Nimeonewa, nimedhulumiwa, na waaga tena washabiki pale nilipoteleza, endeleeni kunisamehe. Bibi Barbara na Bwana Mohamed, nyie ndio wenye Simba yenu, mnalolipanga nyie ndio linakuwa, na nyie mna ukaribu zaidi mpaka na mamlaka kubwa, kwa hiyo mtafanya jambo lolote. Mimi nawatakia kila la kheri, endeleeni, lakini iko siku haki ya Simba itarejea. Huwezi kuongopea watu siku zote, utaongopea katika kipindi kifupi. Asanteni ndugu zangu waandishi, kwa bahati mbaya nasafiri mchana huu na nimetumia almost saa 1 na dakika karibu 20 direct na kwenda airport. Nikirudi Tanzania nitaendelea kufanya kazi ya mpira, sijajua wapi. Asanteni na kwaherini.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.